Yes, mtazamaji wa BOIPLUS Media na BOIPLUS TV, tupo na mchezaji ambaye ni mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup. Tunasema ni mchezaji bora kutokana na magoli mengi aliyoyafunga na tuzo aliyopewa baada ya mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup kule Arusha, na sio mwingine ni Abdul Suleiman Sopu. Abdul, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwanza hongera kwa kuwa mfungaji bora na kuonyesha kiwango kikubwa katika mechi kubwa ya fainali.
Asante, asante.
Hem, tuambie Abdul, siku ile siku ya mechi ulikuwa unafikiria kitu gani kuelekea mechi ya fainali ya Azam Sports dhidi ya Yanga?
Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nafikiria kwamba mchezo wa fainali kwamba ni mchezo muhimu na mchezo ambao ulikuwa unaangaliwa na watu wengi, na pia kama sisi kama wachezaji tulikuwa kuna kitu tunahitaji katika ndani ya mchezo wa fainali, kwa sababu kama sisi kama wachezaji na kama Coast ni sehemu kubwa kufika pale mchezo wa fainali, na kama wachezaji tulipanga tulihitaji kutengeneza historia ndani ya mchezo wa fainali, lakini na bahati haikuwa kwetu, tumeweza kupoteza mchezo.
Ulikula nini siku ile mchana kabla ya mechi?
Nilikula chakula cha kawaida tu.
Au kuomba kuandalia chakula chako special kwa ajili ya mechi au kwa kuwa ulikuwa unatamani kufanya makubwa?
Hapana, hapana.
Hebu niambie, baada ya kufunga goli la kwanza, nini ulikuwa unakihisi kwenye moyo wako na ikakupa nguvu ya kuendelea kufunga magoli mengine?
Kwanza nilifurahi kuifungia timu yangu goli la kwanza, na pia nilikuwa naona kwamba inawezekana kufunga magoli zaidi ya moja kwa sababu tumeweza kufunga goli la kwanza na pia tuliweza kufunga goli la pili na tatu, lakini kutokana na mahitaji ya mchezo, kwa sababu tulijiandaa kwenda kushinda mchezo wa fainali. Kwa hiyo kitu kama kile kwanza kilinipa nguvu mimi kama mchezaji.
Kitu gani ulikuwa unaongea na roommate siku ya mechi au usiku wa kabla ya kuamkia mechi?
Sio na roommate tu, ni teammate, kwa sababu sisi kama wachezaji tulikaa kama wachezaji wenyewe tulikuwa tunaongea umuhimu wa mchezo na kila mtu mahitaji yake ndani ya mchezo wa fainali. Ni mahitaji yetu tulikuwa tunataka ni kushinda tu tuwe mabingwa, lakini bahati haikuwa ya kwetu.
Sawa, bahati haikuwa ya kwenu, lakini poleni. Though mlipoteza, lakini kuna kitu ambacho umekipata, ukapata deal la kuelekea Azam FC. Unaionaje timu ya Azam? Unaona una nafasi ya kucheza kwa sababu unakwenda kukutana na wachezaji wakubwa Prince Dube, Idris Mbombo na Rogers Kola katika nafasi ambayo wewe unacheza. Unaona kuna nafasi yako pale?
Mimi kama mchezaji, kwanza mimi mpira ni kazi yangu na of course Azam ina wachezaji wazuri na pia hata nafasi yangu pia ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nacheza mpira kwa malengo, na sio kwamba nimefika Azam ndo mwisho wa malengo yangu, kwamba mimi nataka niendelee zaidi ya pale nitakapokuwa. Kwa hiyo mimi kama mchezaji mimi naamini nitaenda kupambana na naamini nitapata nafasi ndani ya timu na nitaifanyia makubwa timu.
Sopu, malengo yako ni nini kwenye mpira?
Malengo yangu mimi kufika mbali, kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, na nafikiri hii sehemu napita ndo kama njia tu ili niweze kuimarika na kwenda kufanya vizuri huko niendako.
Wakati unatoka Simba Sport unaelekea Coastal Union, huwa inauma. Unatoka timu kubwa unaenda kwenye timu ambayo haina mashabiki wengi. Kitu gani kilikuwa kwenye moyo wako na ukasema naenda Coast, lakini Coast itakuwa ni maisha yangu ya muda?
Kiukweli inauma kwa sababu timu kubwa ni timu kubwa na timu kubwa ina kila kitu. Of course inabidi nikubaliane na hali kwa sababu kwanza mimi nilikuwa bado ni kijana mdogo na nilikuwa na mengi ya kufanya. Kwa kwanza kupita pale mimi nashukuru kwa sababu ni kama sehemu ambayo nimeenda kujifunza, na nilikuwa nilivyopita pale nilikuwa najua mengi kwenye mpira kupitia Simba, na pia ilikuwa kuna watu wengi wananishauri kupitia pale pale Simba. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni sehemu muhimu ambayo nilipita, lakini pia nashukuru kwa wote ambao walikuwa wananishauri na maneno mimi nimeweza kuyatekeleza na nitatekeleza zaidi.
Wakati dili lako la kwenda Azam kulikuwa kuna tetesi nyingi, ulikuwa unahitajika pia na Young Africans, lakini pia Simba walikuwa wanakutamani kurudi. Kwa nini Azam FC?
Hilo swala lipo nje ya uwezo wangu, siwezi kulijibu.
Kwamba wewe ulimsikiliza meneja sana au hukuwa na maamuzi yako?
Sawa, mimi nina meneja pia, mchezaji kama mchezaji na maamuzi, lakini Mimi niweze kusema hivyo sababu mengine siwezi kuyazungumza.
Sasa jana nimeona video clips Instagram ukiwa unafanya mazoezi na mashabiki wa Azam FC, japokuwa kwa uchache walikuja kukushangilia. Hii inakupa nguvu gani kuelekea kuitumikia Azam FC kwa msimu wa 2022 2023?
Inanipa nguvu kwa sababu ni mapokezi ya kipekee ambayo nimepokelewa, kwa sababu kila mtu amekubali na anapenda uwepo wangu mimi pale. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nafarijika na naamini nitaifanyia makubwa timu.
Unatamani kukifanya kitu gani special sana kwa mashabiki wa Chamazi?
Mimi kama mchezaji kwanza natamani kufanya makubwa kwa ajili ya mashabiki wa Azam, pia kwa ajili ya timu, kwa sababu uwepo wangu pale kila mtu amefurahia. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nawaahidi nitawafanyia makubwa.
Yes, asante. Huyo ni Abdul Suleiman Sopu. Kwa sasa ni mchezaji wa Azam FC, lakini amefanya makubwa katika msimu wa 2021 2022 wa Ligi Kuu, lakini pia katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Mimi ni Sports Lady Diana Songa kutoka BOIPLUS Media na BOIPLUS TV. Nyuma ya kamera yuko Jumanne Makambi, ndio anatufanya tunaonekana vizuri mimi na Sopu, au sio?